Emmanuel Chigozi mlinzi wa kushoto. Haya, Elie Mpanzu, Eli kwenye nafasi tafutiwa Leonel Ateba, Ateba, Ateba! Siku zote mbu mwenye kelele ndio maana ya kufa mapema. Leonel Ateba Mbida, dakika 12 zinamtosha kuwatanguliza wekundu wa Msimbazi. Shangwe ni la kufa mtu. Ameipokea pasi akageuka na kuachia fataki kali ambalo linamfanya Jean Noel Amonome asielewe nini cha kufanya. Shangwe ni kubwa, nyuki ni Tabora, lakini nyuki hawa ni mashabiki wa Simba ambao wanasikika. Elie Mpanzu Catalyst aliacha pasi akigawa msosa Ateba na kuachia bunduki ile mpira ambao unakwenda kwenye post na kujaza. Aliweka na mpira umejaa kweli kweli kwenye mguu, amedive, amedive, lakini imeshindikana Amonome kuondosha ule mpira. Leonel Ateba Mbida amejitambulisha dakika ya 12 kwamba yumo mchezoni. Nelson Munga kwenye nafasi anapewa mpira sasa, Elie Mpanzu anawekwa, ni foul, mkojo penalty. Wanapata mkojo penalty Simba Sports Club. Elie Mpanzu anawekwa chini licha ya kuwa na malalamiko yao kwamba kuna foul ilichezwa kabla ya hii. Aliondoka Kibu Denis Prosper akaiacha pasi kwa Elie Mpanzu, aliguswa kwenye miguu yake na Faria Ondongo, mlinzi wa kulia, kwa anajiandaa kupiga, lakini kitazama kwa picha ya marejeo hakuwa na contact, hakukuwa na mguso wa Faria Ondongo. Mkojo wa penalty umefunikwa na Kefa Kayombo. Haya, ameshika tena mpira Leonel Ateba na kwenda kutenga katika eneo hilo. Ameonyeshwa kadi ya manjano Faria Ondongo. Jean Noel Amonome, mlinda mlango wa Gabon katika AFCON 2021 ambayo ilicheza Cameroon, nyota wa zamani wa Amazulu, nyota wa zamani wa Arta Solar ya Djibouti, ndiye ambaye kasimama kwenye milingoti mitatu kujaribu kuzuia shambulizi lingine la Ateba ambaye tayari amekwisha mtesa. Anaseti na kuweka mpira kwenye eneo Leonel Ateba. Haya, Leonel Ateba, Ateba! Kwa mara nyingine tena wanakwenda kuanza kati Tabora United. Tabora wanakutana na mfupa kwenye rosti ya maini. Yule yule Leonel Ateba Mbida wa dakika ya 12 anawarejesha kati kwa mara nyingine tena. Mashabiki katika kilele cha ubora wao kushangilia, ikiwa mikono shavuni, wakiwa hawaelewi kipi cha kufanya sehemu ya benchi la ufundi. Jean Shalawa, Elie Mpanzu pitisha pasi nyingine kwa Ateba. Ateba anatafuta nafasi, Kapombe afanye nini pale Shomari Kapombe katika eneo ambalo anatamba Leonel Ateba, anakwenda kunyanyua shangwe za mashabiki wa Simba.
Show me the way Baba Esther, na rege inapigwa kwa namna ambavyo mambo yanaonekana kuwa rahisi kwao. Anaruhusu bao la tatu kwenye nyavu zake Amonome. Leonel Ateba alijisetie mwenyewe pasi na shaka, lakini akapita nayo Shomari Kapombe kama kifaranga anavyopitiwa na mwewe. Ameiweka na mpira umepokelewa vyema kabisa kwenye nyavu za Tabora United. 3-0.
Kupitia kwa mchezaji wao Shomari Salum Kapombe mwenye jezi namba 12.
Pasina shaka amekubali kazi ambayo imefanywa na Ateba. Meno yote nje kwa Shomari Kapombe. Sema wapo hapa,
Mchezaji mwenye jezi nambari 21 Isa Ali Rashid amekwenda nje.
hawezi kuanza mpira mchezaji mwingine akiwa upande wa pili mwa uwanja, inabidi wote warudi, na Hilika tayari.